Ishu ya Iran pamoja na Israel inaendelea tu kuweza kushika kasi zaidi, na kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi wanaofuatilia kwa karibu sana, kwa sababu ni vita ambayo pia nchi mbalimbali imeanza kuweza kuingilia, na hivi punde tu ni baada tu ya Iran kuweza kusema ya kwamba itaweza tu kuweza kulipua baadhi tu ya military bases za US katika Middle East ama country ambazo pia ziko na US bases ikiwemo Qatar, ikiwemo Dubai, ikiwemo Saudi, ambao pia Wakenya wengi tu zaidi wanafanya kazi katika hiyo nchi, kitu ambacho pia watu wengi tu zaidi kinaendelea kuzua gumzo pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu inasemekana tu pia hapo jana flights za kutoka Dubai kuenda Qatar ziliweza kusimamishwa kwa muda kulingana tu na airspace ilikuwa busy kidogo kwa vitu ambavyo pia haijasemekana nini ilikuwa inafanyika exactly. Na embassy tu ya Kenya ambayo pia iko Qatar imeweza tu kuweza kutoa warning ikisemekana kwamba itakuwa ngumu sasa Wakenya kusafiri kuja huku for this time, na wengine ambao pia wanataka kwenda nyumbani itakuwa ngumu kidogo. Na pia tu ikasema tu ya kwamba huenda watu ambao pia wanataka kuweza kuenda kurudi Kenya waweze tu kuweza kurudi, kitu ambacho pia kinaendelea tu kuongelewa pale katika mitandao za kijamii, kwa sababu inaonekana hii vita ya Iran na Israel haitaweza kuisha hivi karibuni. Kwa sababu inasemekana tu hivi siku za karibuni United States of America imeweza kusema kwamba itakuwa inaingilia na kuweza kusaidia Israel vita dhidi ya Iran, kitu ambacho pia itaforce Iran kuweza tu kuweza kutuma bombs katika US militaries ambazo pia ziko Middle East, kama jinsi ambavyo nilivyokuambia kwa country ambazo pia ziko Middle East, kwa sababu nchi kama Dubai haikuwa ina support Iran, lakini iko na military base, na huenda tu pia Iran ikaweza kurusha missiles zake kule ili kuhakikisha tu ya kwamba pia inatoa tu ama inajaribu kuweza kuguza US direct ama America direct, just in case waweze kuingilia tu vita yao na Israel, kitu ambacho pia kinaendelea kuzua tu reaction nyingi pale katika social media, kwa sababu ni kitu ambacho pia kinafanyia watu kinapaa watu wengi tension, sio Wakenya tu peke yake ambao pia wako Middle East, ni maforeigner wengi ambao pia wameweza kujaa huku kule Middle East ambao pia wanafanya kazi huko, na kitu kama hiyo ikifanyika, ni better tu mtu ama watu tu waze kujipanga kuweza kuona kama jinsi ambavyo pia wataweza kurudi nyumbani, kwa sababu vita kama hivyo ni hatari sana kwa maisha za watu. Ni issue ambayo pia atakuwa anafuatilia pale kwa mitandao za kijamii, atakuwa na update zaidi katika Udaku 254. Cha kufanya tu na make sure umesubscribe ili tuendelee kupata story ambazo zina trend.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
I mixed the what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.